Wale ambao wanangojea wako kwa laini wanangojea kwenda kutibiwa, wakakaa hapo church. So church ikakuwa ndio waiting bay ya watu wakiingia kwa mganga. Ule mama aliniambia, "Wewe kijana unaonekana ukiwa na ujuaji sana, tutaona kana kwamba utatoboa." And we knew mchawi, mganga akikwambia hivyo atakuroga. That was my first encounter with real witchcraft. I found myself outside the house, niko nje ya nyumba ile nilikuwa nimelala yangu, na nyumba haijafunguliwa mlango, na akaniambia, "Njoo, kuna mahali nataka kukupeleka."
In your dreams.
In a dream now. So nikiwa nje ndio nili come up to my senses, niko nje na nimetoka namna gani nje. So kupinduka kurudi kwa nyumba, kwa sababu si ati nilikuwa nje hapo nje ya mlango, nilikuwa nje kwa compound. Na unajua kule wanajua wachawi waita mtu, so wakajua nimeitwa na uchawi, ni kiuchawi, yale ni mapepo. Kuna uchawi mara tatu, kuna white witchcraft, kuna black witchcraft na kuna red witchcraft. Anaita simba inakuja, anaipatia instruction, inaenda kukamata gazelle, inaua na inaleta kwa boma, inadeliver. Ifika mahali wakakuwa na organization zao za waganga, wanapewa mpaka certificate na serikali, wako na chama yao na inajulikana na waganga, na wako na siku za kukutana na kustrategize. Okay, basi nawasalimia sana watazamaji. Majina yangu ni Pastor Joshua Kilonzo. Pastor Joshua Kilonzo ana pastor kanisa la ATG Chapel Isinya. Isinya iko on your way to Kajiado, Namanga Road after Kitengela, then Isinya, then Kajiado. Tuko katikati ya Kitengela na Kajiado. Hapo ndipo tuko, ndipo tunatumikia Mungu. Na siku ya leo nimekuja kwako ili kuongea na wewe, na najua Mungu ataenda kukusaidia kwa sababu naenda kuongea kuhusu uchawi ama witchcraft, uchawi na vile huo uchawi unafanya kazi. Na Mungu akitupatia muda tu tutajaribu kuangalia mambo mawili matatu ambayo yanahusiana na uchawi. Alafu pale baadaye tutaenda kuomba. Najua tutaenda kusaidika, tutaenda kukombolewa. Ya, kwa hivyo niko na experience na uchawi katika huduma, nilipoanza huduma, kwa sababu kuzaliwa kwangu na kulelewa kwangu, nimezaliwa Kitui na nimelelewa Kitui. Kwa hivyo wale watu ambao ni wa Kenya na wanajua historia ya Kitui na uchawi, si ngeni sana, kwa sababu mara mingi uchawi ikitajwa watu hufikiria Kitui peke yake. So I want to recall a Saturday we are doing church planting in a certain area kule kwetu nyumbani. And baada ya mkutano wa crusade, maana crusade ilianza majioni ikaenda hadi late hours mpaka saa 3, saa 4 hapo. So when we were coming back to church, kwa sababu kanisa ilikuwa kwa soko, kwa duka, na I remember that time uchawi ilikuwa so rampant in our village and the people were coming from all over East Africa wakikuja kupata kiapo. Wakati huo ilikuwa inaitwa ngata. People believed that ukikula kiapo hiyo huwezi rogwa, na pia it was believed ukikula pia huwezi rogana. So watu walifikiria kana kwamba it is a protection from witchcraft, of which it was all, ilikuwa yote ni uchawi, kwa sababu that was an initiation to the kingdom of the enemy. So that is, yeyote ambaye alipitia hiyo kiapo alikuwa initiated. Sitaiongelelea hiyo sana kwa sababu hiyo sio shughuli sana imenileta kuiongelelea. But the truth ni kwamba wale watu walikula hiyo kiapo, ilikuwa inapeana huyo mzee ambaye ni marehemu, That was an initiation. So kwa sababu ungekula nyama mbichi, ungepewa mbegu kapande kwa shamba yako, that means you have transferred those demons through that seed to your home. So it was an initiation kind of. So that night I remember tulipotoka crusade tulikuja tukakuta, kwa sababu neighbor yetu alikuwa mama fulani mganga, sitamtaja jina kwa sababu baadaye alikuja kuokoka. She's a very good sister. So nilikuwa mganga na alikuwa na customers, people from Western, from all over East, even East Tanzania, Burundi, Rwanda, wamekuja pale watibiwe na yeye. Na so ikakuwa ile nyumba alikuwa amekodisha kwa sababu ilikuwa ime border church. Sasa watu wakajaa pande ya kwake, na akakuwa kuna usiku imeingia na hakuna mahali anaweza weka watu. So I remember that time kwa kijiji kwetu hakukuwa na stima. So alienda akaomba ile tree lamp, akahakikisha vizuri mwangaza ikapatikana, na akakuja na mlango ya nyuma aka break padlock ya church na akawekea watu mangunia na mikeka, wale ambao wanangojea wako kwa laini wanangojea kwenda kutibiwa, wakakaa hapo church. So church ikakuwa ndio waiting bay ya watu wakiingia kwa mganga. So and we found people there. Mimi ndio nilifika wa kwanza, nikaona kukuwa na mwangaza, nikashangaa ni nani wametutangulia mbele yetu wameakisha taa kanisani. Na that time sisi hatukuwa na tail lamp, tulikuwa tunatumia zile lamp za kawaida. So hiyo that time tail lamp ilikuwa ina produce a lot of light. So kuwa mbali, kwa sababu ni mahali hakuna stima, unaweza uka notice kwa church kuna light. So mimi kuingia nikakuta watu wameketi wamejaa, wameketi kwa mikeka, kwa magunia, wengine wamekalia mitungi, wamejaa kwa church, wengine wamekalia foam za church, wamekaa wamekaa wamejaa. So nikashangaa, oh, kule kwa crusade watu hawakuokoka wengi hivi. So because that time was just growing in faith, nikiwa in my 20s. So nikauliza watu niwaongelesha kwa Kikamba. So they were not able to answer kwa sababu they were not of my tribe. Ni watu walikuwa wametoka sehemu mbalimbali. So nikawauliza, "Munataka nini?" kwa Kikamba? Hawakujibu. So nikaangalia nikaona these people looks new. Nikauliza kwa Kiswahili, "Nyinyi ni kina nani?" Akasema, "Tumeambiwa na daktari tukae hapa tumngojee." So I was like, yeah, daktari mgani? So akili, unajua kwetu sisi Wakamba hatukuwa tunaita waganga daktari, kwa tunawaita waganga. So nikashikanisha kwa haraka ni huyu mama kwa mganga. So nikamwambia, nikaanza kuwafukuza. Hapa ni church, muone hii ni church nini nini. So ndio wakafunguka wakaona ni church kweli, hapa tumekaa ni church. So ule mama kule akasikia kuna vujo huko, maana kuna vijana wengine walifika na wakaanza kunisaidia kuwafurusha. Yule mama akafika akauliza, ni nini kinaendelea nini nini. Sasa tukaanza kumjibu juu ni mtu tunamjua. Tukaanza kumjibu kumwambia, toa watu wako hapa, hao watu wako ni umewaweka kwa kanisa namna gani na wanakuja kwa mganga. So na mama akakuwa rude kwa sababu alitujibu vibaya, lakini watu walitoka kwa church. So tulikuwa tunaendelea, our pastor came with another team. So pastor alipokuja, yule mama alienda na watu wake akatoka kwa wamesimama simama huko kando, maana hana mahali pa kuwaweka, wamekuwa wengi. And so I remember pastor alianza kuongea na yeye ni kama they want to kukuwa na ile urafiki nini nini, wanajaribu kukosoa. So mimi na kijana mwingine alikuwa anaitwa Joel. Joel today is also a man of God. So I was very furious, nika intercept yale maneno yao. Ule mama aliniambia, "Wewe kijana unaonekana ukiwa na ujuaji sana, tutaona kana kwamba utatoboa." And we knew mchawi mganga akikwambia hivyo atakuroga. So na mimi nikamwambia nitatoboa. I will make it. Na tukarudishana maneno kwa ukali sana mpaka basi akaniambia wacha. So nikaacha tukaenda. So tulipoenda, tulipokuwa tuna take supper, pastor akaniambia yale maneno yameambiwa na ule mama si maneno mazuri.
Go and pray. Na akaita wale wandugu wengine wa kanisa, they surrounded me, they prayed for me, na nikaenda kulala. So I remember that night nilipoenda kulala, I had a dream. That was my first encounter with real witchcraft now. That was my first encounter. So I went to sleep. Sasa nikiwa nimelala, I had a dream. I don't know whether it's a vision or a dream, because I
Yangu iko
found myself outside the house. Niko nje ya nyumba ile nilikuwa nimelala yangu, na nyumba haijafunguliwa mlango, because somebody called my name and I responded. So, and I went out kwa sababu aliniita na akaniambia, "Njoo, kuna mahali nataka kukupeleka."
In your dreams.
In a dream now. So I don't want to say it's a dream, but it's a kind of encounter. So and I went out. So nikiwa nje ndio nili come up to my senses, niko nje na nimetoka namna gani nje. So kupinduka kurudi kwa nyumba, kwa sababu si ati nilikuwa nje hapo nje ya mlango, nilikuwa nje kwa compound. As in, boma ndio hii, alafu ingine ni shamba. So nilikuwa kwa shamba, si ati nilikuwa tu ati hapo kwa mlango nimesimama, nilikuwa already nimeshaanza movement. So nikajiuliza, nimerudi namna, nimetoka namna gani? Nikarudi nikakuta mlango imefungwa na nimetoka. So I had to knock ndio wale wako ndani wafungue. So wale walikuwa ndani walipofungua nikaingia, wakaniuliza, "Ulitoka aje?" Nikamwambia mtu aliniita. We, na unajua kule wanajua wachawi waita mtu. So wakajua nimeitwa ni kiuchawi, yale ni mapepo. So they went that night, one of our brothers went for the pastor. Pastor wakachukua baiskeli hiyo usiku, wakakuja na mbalamwezi, wakaambia Joshua ameanza kuitwa. So they remembered story yangu na ule mama. So that I remember that because hiyo masaa yote tulikuwa na mwendo wa saa 8 mpaka asubuhi, we were there sharing, praying. So I remember that morning I woke up nikiwa nimesha declare prayer and fasting. So I took a long prayer and fasting, nikikaundataka yale maneno ya ule mama. So that one saved my life from the grips of the witch doctor, kwa sababu already alikuwa ameenda kwa madhabahu na akaniita. So kitu kimoja kingefanyika kwangu ni ningekuwa wazimu, kwa sababu hiyo hali ya kuitwa na unaitika na unatoka peke yako, hiyo ni hali ya kwamba ameanza kumanipulate your mind. So nikifika hapo tu, hiyo story nitaikujia baadaye after prayer, what happened, because that is what happened. Kuna kile kilifanyika kwa ule mchawi. So before nirudi pale, unajua kuna uchawi mara tatu. Kuna uchawi mara tatu. Kuna white witchcraft, kuna black witchcraft, na kuna red witchcraft.
Yeah.
So mostly what is found in those areas like Kitui, whatever, Ukambani, those areas, it is what we call black magic, which is black witchcraft. Ndio walitumia wakati wa kitambo, ijapokuwa saa hii imeshindwa, haina nguvu. Ijapokuwa imebaki kidogo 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 tu kwa watu wachache wachache, kwa sababu ya civilization also, kwa sababu hiyo black witchcraft, it requires much ukae kwa msitu sana. Unaona sasa? Na concentration hiyo ya kukaa kwa msitu, na saa hii misitu hakuna, na hakuna mtu ako time ya kukaa kwa msitu, maana watu wameshasoma. So it required a lot of concentration on those meditation and whatever. So black witchcraft kwa Kiswahili wanaitanga ndumba. Unaona sasa? Maana ndio walitumia sana, ndio ungekuta mzee Mkamba ako kwa nyumba ametulia, na anaita ndovu inakuja, ana harvest ivory na ndovu inarudi. Anaita simba inakuja, anaipatia instruction, inaenda kukamata gazelle, inaua na inaleta kwa boma, ina deliver, na it is also given instruction simba, na inarudi kwa msitu. So simba atakaa kwa msitu na atapata ajali, for example, adungwe na mwiba. Ana uwezo wa kukuja mpaka kwa boma ya yule mtu na anamuonyesha amedungwa na mwiba.
Na simba anatolewa mwiba na anakuwa treated na anarudi kwa msitu. So that is a level of magic and witchcraft they are talking about. Was it now?
So strong.
Yes, sasa that is hiyo ndio uchawi ambayo ilikuwa inapatikana huko. So I remember siku moja tulikuwa vijana, kuna ka farm kamoja kalikuwa na matunda, maana ile kitu nimetoka ni ya matunda, maembe, avocado, vitu kama hizo. So ungeingia kwa boma ya mtu unaambiwa ile boma haingiangi watu na matunda inaozea hapo. Unakuta wacha hata mwanadamu kukula, hata mnyama iwe ni au monkeys nini, wanapitanga hiyo boma, wanaenda kuharibu boma ingine, wakuwa wameacha hiyo kwa sababu ya concentration ya magic yenye ina operate in that land ama in that farm. Mwenyewe ameinvoke those powers, they are the security. Kwa sababu I remember those days, I knew that watu huenda wanachukua those magic ndumba for protection and also for accumulating wealth. I remember those days ilikuwa ni ya kutafuta mali na pia protection. We used to do those things. So kuna mahali ilifika sasa ikakuwa si kutafuta sasa mali na si protection, ni kufight one another. You see now? So people started killing each other, bewitching each other. Watu wanawekeana mitego na vitu zile zingine ambazo zinahusiana na uchawi. Watu wakaharibiana ndoa, watu wakaharibiana watoto, watoto wakakuwa hawezi wakasoma, na ikabadilika sasa, ikakuwa ni biashara ya people are coming from other regions, wanakuja that region kuchukua magic. Ndio hiyo nilianza nayo, watu walikuwa wanakuja those regions kuchukua magic. So I remember the time came when we decided to pray and preach. In that our village we used to preach three times a day. Asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni. Wakati huo sasa tulikuta ule mganga kwa kanisa. Asubuhi, mchana na jioni. Kwa sababu na wao hatulii, kwa sababu they have wameshaji market ya kutosha. Na kukaenda ifika mahali wakakuwa na organization zao za waganga, wanapewa mpaka certificate na serikali, wako na chama yao na inajulikana na waganga, na wako na siku za kukutana na kustrategize. So that time we said as a church we have also now to work hard. You see now?
So it was allowed in Kitui. The witches to get the certificates to do their magic.
Even today it is allowed. Yes, it is allowed. They have their organizations. They are chama. Na iko na certificate from registrar.
And they call themselves witchcraft.
Kuna ile jina wanajipea. Kuna ile jina kitu, kuna jina wanajipea, lakini ya hizi ni witchcraft. Unajua wanajiita madaktari wa kienyeji. But those people are witches. Wanajiita madaktari wa kienyeji. Lakini hao watu ni wachawi. So sasa ile mele inapatikana kitu nimesema ni magic ama black magic. So we have white witchcraft. White witchcraft, it works with occults, dini za uongo. Dini za unakuta ni dini lakini ti Ukristo, ti dini ya Kristo, ni dini ya uongo. So katika hizo dini za uongo ndio kunainukanga hizi vikundi ambazo zinaua watu like Mungiki, hivi vitu kama, unaona vitu kama hizo. Maana hizo vitu zina watu lazima wakule kiapo, vitu kama namna hiyo. Sasa white witchcraft ina operate hivyo. Na white witchcraft is mainly found in Mount Kenya. Nafikiria hapo hatujagonga mtu. It is mainly found in pande hizo. So we have red witchcraft. And red witchcraft mainly
It is not, oh, okay, sorry to cut you. I thought white witchcraft mostly it is performed in churches.
It
Somebody can just go and pray against you.
Yes.
Isn't that white witchcraft?
Yeah, it works with false religion. Dini za uongo.
False, yeah, false religion.
Hii dini za uongo.
Oh, okay.
Dini za uongo. Hiyo unasema iko inafanyika kanisani, lakini hiyo tunaitanga evil prayers ama soulish prayer.
Oh, okay.
Hii soulish prayer, mtu anaweza kuja akakuombea kinyume na ika happen, ambapo hiyo maombi si Mungu amejibu, kwa sababu ile maombi haijatokana kwa Roho Mtakatifu, haijatoka kwa Mungu.
And if you can nullify the prayers, nothing happens.
Yes, Nothing happens.
Yeah. So we have red witchcraft ambayo also inaoperate na manylons.
Oh.
So hiyo ni uchawi ya kuua. They kill. They kill. Wakiamua ukufe, unakufa. Wanakufanyia matambiko na unakufa mara mingi. So wakati huo sasa tumekuta mchawi na nimeenda usiku, nimeamka na nika hiyo that morning I wake up with a resolution of a long prayer and fasting ambayo ilienda for around 38 days doing prayer and fasting, kwa sababu nataka nikuonyeshe witchcraft is powerful, but there is another power beyond witchcraft. You see now? So mnaweza kuwa mahali huko wale watu wanafanya kazi nao wanatumia uchawi, iwe ni kwa biashara, iwe ni kazi, kwa sababu leo hata kwa biashara, hata biashara ya kuuza kitunguu, ya kuuza nyanya, people use witchcraft. People use ndumba. Hata kwa saloon watu hushuka wakiwa wanatumia ndumba. Hata kwa kinyozi watu wenyewe wakiwa wanatumia ndumba. Hata kwa shule mwalimu anasomesha anatumia ndumba, kwa sababu ya kutumia ndumba ni ili upate favor na uandamani watu wale wengine wakati wewe unainuka. That is the purpose. So unaona this time I took that time to pray and fast kwa sababu I was praying for my protection. One, nilikuwa na uoga wa this woman is serious. So I have to pray until something happens. So I refused to eat. And nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Kwanza za hiyo I'm not getting any results. Kwa nini? Kwa sababu witchcraft ni roho ambayo ni very adamant. Very adamant. Ukideal na witchcraft kama wewe si strong, utaishinda kwa sababu uwanga inangeuka. Inangeuka kwa sababu kama ulikuwa umejua uwange ilikuwa imejimanifest hivi, inaweza bado kabadilisha rangi ya uso, ukajua iko sawa, ile maroho ilikuwa inaniita usiku imeacha kuniita, sasa imeshindwa, lakini sasa imefanya kugeuka. So I wanted something to happen because I knew hata kama kuna uchawi, kuna nguvu zingine ziko zaidi ya uchawi, na hizo nguvu ndizo nilikuwa nataka. Ndio nimeanza kuambia wasikilizaji, there is also another power ambayo iko beyond witchcraft. So and that power inapatikana in the blood and also in the name of Jesus. So katika this time fasting, I was doing fasting and also praying. There was a lot of grace because I could take like 3-4 days taking only water, warm water, and then I would take something light. Then I go for another like 4, 3, 2, 4, 5 days. I take something light. So kwa sababu I used to go also to farm with my parents, maana ungesema uendi kwa shamba, ungesema utafanya refuge boma. So ilikuwa ni somehow partial fasting, but it lasts for around 38th day. When I was doing that prayer and fasting, a report came. I remember I was in the church. So a report came through one of our sister who was a salonist. And this witch alikuwa anakuja saloon kwa huyo dada. So akakuja akamwambia kuna huyu kijana anatembeanga na pastor so and so. Anaitwa hivi, unamjua? Akamwambia namjua, ni pastor wetu mdogo anaendelea kugrow. Akamwambia, I'm telling you that young man is powerful. Kuuliza kwa nini? Akamwambia kuna wakati tulikosana, walikuta nimeweka watu kwa kanisa. So bado sister alikuwa na the copy. So ya kuna wakati tuliwakuta pale, tuli exchange maneno. Kuna siku niliitwa nikatoka, pastor akakuja that night tukaomba. Na almost everybody in the church knew that I was fasting kwa sababu nilikuwa na fast kuwa na wao. So they knew there is an incident happened which triggered my fasting and the prayers. So akamwambia, what happened? Akamwambia, remember, huyu kijana aliniambia hiyo mkono umenipoint nayo itamsifu Mungu, because that was the last word niliambia the woman. Hiyo mkono ambayo umenipoint nayo itamsifu Mungu.
Mungu, yeah.
Unaona? So akasema kutoka hiyo wakati mkono yangu inauma.
Akasema one of the fingers iko na, kuna ugonjwa kule Ukamba tunaitanga mutia, ugonjwa ya baridi inasemekana kidole kinaganda na kinaganda kana kwamba kinataka ku, yani kinageuka rangi hivyo hivyo. So akasema kidole moja yangu imekuwa na that problem. So obviously dada akajua hii ni ile shida Joshua alisema hiyo mkono itamsifu Mungu. So akaambia yule mama, nasi utafuta huyo pastor aende afanye nini? Aende akuombee na mkono itapona na maisha yako itabadilika. Mama akakataa. So katika ile process, that was 13th day now nilipokea hiyo information. So nilipopokea hiyo information, nilichange the pattern of prayer, nikaanza kulala church. So I am now eating. I am not that fasting, I am eating, but ninafanya kazi za nyumbani, ikifika jioni naenda kulala kanisani. So hiyo muda ya kulala kanisani, it went also for another 2 weeks. So at the end of 2 weeks, that witch, the woman, came to our church on a Sunday service. She came, she sat at the back, akapangwa na usher. So mimi I was an interpreter of the pastor. Nilipopanda kwa madhabahu kuinterpret na pastor, nilimspot katikati ya watu because kanisa iko kubwa, ilikuwa ya around watu 100 to 150. So haikuwa watu wengi, so ungeona kila mtu, ungejua kila mtu. So nilipomwona nikajua leo Mungu lazima atafanya kitu, nguvu za Mungu zimeonekana. So wakati mpasta alimnotice naye akauliza kama kuna mtu anataka kuokoka, yule mama akainua mkono na akakuja mbele. Imagine this is a renowned witch. Si ati ni mtu mdogo, ni mtu anajulikana, anatoa watu all other regions of Kenya wanakuja for rituals. So akakuja akaambiwa na pastor, "Umeamua kuokoka?" Eh. So akaulizwa na pastor, "Kabla hujaombewa kuna kitu nataka kusema?" Akasema ndio. Akaeleza what happened. Juu pastor alikuwa anajua juu yeye ndiye alikuwa anatu nini, anatutenganisha. Akaeleza what happened ndio nini akuja okoke, amegonjeka, kumekuwa nini, mkono inauma. So pastor akamwambia, "Tutakuombea uokoke, lakini mwenye mulikosana na akakwambia mkono itamsifu Mungu ndiye atakuombea ukombozi wa mkono." So the woman got born again. Pastor akanipatia microphone. I prayed for her healing. Nikamuongoza tena kwa another conversion ya uponyaji. And after church, pastor alienda kwake nyumbani kuchoma vyombo vya uganga. Akachoma vyombo vya uganga. The woman got born again, and today nilianza kuambia, today she is a born again woman in the church. So ndio nilianza kusema there is another power. Iwe ni black witchcraft, iwe ni white, iwe ni red, haijalishi ni witchcraft ya aina gani, there is another power beyond witchcraft. Sasa unaita ili ujue kana kwamba you are fighting with witchcraft, I want to give you some tips. Juu maybe kuna mtu anaweza uliza, nitajuaje kana kwamba ni uchawi na nina fight na uchawi? Nitajua namna gani? Kwa sababu kuna mtu hawezi akajua dalili za ukipigana na uchawi. Nilianza kusema kitu cha kwanza, witchcraft is very much lethal, hainanga huruma. Ili utake kujua a true witch, mchawi hananga huruma na hakuna vile unaweza mbembeleza. Kwa nini? Kwa sababu mchawi anakuanga ameuza nafsi yake kwa shetani. It is no longer him who lives. Kama vile tunasema, kama Paulo alisema, sio mimi nayeishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Kwa hivyo si yeye anayeishi, bali ni shetani anaishi ndani yangu. Yeye ameshajiuza atumikie shetani. So hananga huruma, maana shetani hananga huruma. Hakuna vile unaweza ambia shetani pole, nilikuwa tu, sikuwa serious. Shetani huwezi mwambia sorry. Same case applies to witches. Huwezi ambia mchawi ni pole. Hata umwambie ni pole, akwambie nimekusamea, hakuangi anamaanisha kwa roho yake. Kwa sababu hiyo nature iko ndani yake mpaka ile siku ataokoka. Hananga nature ya kusamehe, hana nature ya huruma. So ili ujue kuna uchawi inakufight, zile setback ambazo una fight, they keep on coming back. After you have fasted, after you have prayed, they keep on Coming back. So kama uko na recurring issue, hii shida inaondoka baada ya siku mbili tatu inakuja. Inaweza kosa kukuja ikiwa inafanana na hiyo, lakini inakuja na new fashion. So ulikuwa unakohoa, ugonjwa ulikuwa ni kukohoa. Umeomba na umepambana na kukohoa, ukakuja madawa ikaenda. After kukohoa unaanza kuumwa na tumbo. Baada ya kuumwa na tumbo, mgongo. Baada ya mgongo, mguu. So elewa kuna uchawi inakuchezea. Imetoka kukohoa ikiingia kwa tumbo, kutoka kwa tumbo ikienda mgongo, kutoka mgongo ikiingia kwa mguu. Sasa hiyo ni ishara ya there is witchcraft ambayo ina fight, inakupiga vita. So hiyo ni ishara moja. Ishara ya pili ni through dreams. Kwa sababu, kwa nini nasema dreams? Kwa sababu uchawi huwanga una attack your spirit man or your soul. So wakati umeenda kulala, kwa sababu ndio umetulia, the spirit man would like to communicate to you to show you the problem. So unaweza enda ukaota ukiwa unakimbizwa na mtu anataka kukuua na panga, ukaota unakimbizwa na mnyama hatari kama nyoka ama simba, vitu kama hizo. So unaambiwa you are under attack. So na that attack inaweza kuwa it is not mainly on your health, but inaweza kuwa inataka your finances or your marriage or your relationships. So unaambiwa there is a witchcraft attack, you have been attacked. Na so inaanza kujireveal through those dreams. So watch your dreams. Kama utaota ndoto ambazo hazikupendezi, zinatisha, elewa kana kwamba you are under attack. Something bad is about to happen. Na mwenye anakuambia it is a spirit man, ama kwa lugha ingine your soul, because it is being attacked. I remember, nikupatie hii ushuhuda, sijui ndio ya mwisho ama ndio ya ngapi, ndio nimepeana mingi. I had a woman ambaye alikuja for prayers. Aliniambia ako na miaka 4, hii ako nayo ni ya tano kutoka aolewe na harusi. Na niambia ile siku walienda kulipa mahari, ndio waamka asubuhi wafanye harusi. That was Friday night, waamkia asubuhi kwao nyumbani, aliota akiwa mguu wake umezungukwa na nyoka, alafu ile nyoka ikamuuma kisigino. Alafu akaamka kwa usingizi, akaangalia. Unajua there are those dreams ambao they look like real. Unaamka unafikiri kama hiyo nyoka ilikuwa hapo hapo. Unasikia mguu ni kama kabisa imeumwa. Akaangalia akaona, sijaumwa na nyoka, hakuna, na ni usiku. Akawakisha taa, akaangalia, hakuna kitu aliona, akaenda akalala. Sasa hiyo siku sasa ya harusi, hiyo Saturday morning, walipoamka akiwa kwa boma akijiandaa ndio waende kanisani for wedding, alikanyanga chupa kwa compound, ikamdunga kwa kisigino, exactly mahali alisikia ameumwa na nyoka. Lakini saa hiyo amesikia amedungwa kwa kisigino, hakuunganisha hapo ni ile mahali niliumwa na nyoka. So ai, ni chupa. Wakatoa, ai, pole pole, pole pole. Wewe tumpatie first aid, akapewa first aid. Wakaenda harusi, wakamaliza. Baada ya kumaliza harusi, after 2, 3 days, akanotice mahali alidungwa, hiyo kidonda haiponi. It is getting worse. It is getting worse. Akaenda akachukua mimba, akazaa mtoto wa kwanza na ile ile kidonda. So imeshakuwa kidonda ya kupeleka hospitali, inakuwa dressed na anarudi. Inakuwa dressed na anarudi. Akazaa mtoto wa pili. So saa zile anakuja nimwombee, amekuja amebeba mtoto na ako na kidonda yenye anapeleka two times a week kwa hospitali kwenda kidonda ikuwe dressed na arudi. So imefika mahali hatibiwi upone. Inakuwa tu inakuwa managed. Juu ime last for 4 years, this is the fifth year. Na so nikamwambia, "Tell me about your dreams." So akaniambia, "There is only one dream I cannot forget." Akaniambia hiyo siku ya harusi akanarrate the dream ya nyoka nini. So nikamuuliza, ni kidonda ilitokana nini? Akaniambia nilidungwa na hiyo, akanieleza. So nikamwambia hii kidonda ni ya uchawi. Kwa nini? Kwa sababu uliota nyoka imekuuma kisigino. Alafu ukadungwa the same place mahali uliotea. So this is not just a coincidence. This is a programmed thing. This is a systematic. Kitu kimepangwa kuzimu. Na hii kidonda Haiwezi pona kwa sababu ni sumu ya nyoka ya kichawi yenye iliingia katika system yako through in dream. So there must be deliverance. Uombewe maombi ya deliverance, ya ukombozi, kwa sababu tunadeal na sumu ya uchawi, hatudeal na chupa. This is not just a tetanus. Ndio alipoenda walianza kumwambia ni tetanus. Tena vitu kama hizo. And so we prayed. First day, second day, third day, fourth day alipokuja ndio tunaomba na anaenda, tunaomba anaenda. So ni vile siku haikukuwa tukiomba kama leo tunakuja kesho. Kwa tunaomba leo tunamaliza siku mbili tatu anakuja tena. So tulipoomba mara tatu, mara ya nne alipoenda hospitali aliambiwa kidonda inapona, hakuna haja ya kumdress. That is how kiliisha hivyo. So akaenda nyumbani akaamuka, kesho angalia kidonda imekauka, hivyo hivyo hivyo. So kwa sababu hakuchange madawa na hakuchange hospitali.
It was just a demonic
for 4 good years. Kile kimesababisha kidonda kupona, it is prayers, For 4 days, not injection, not dressing, not some medicine.
for 4 days.
Kwa sababu hiyo miaka 4 hakuna hospitali hakuwa ameshaenda. So it is, ukitaka kujua unakimbizwa na uchawi, it is through one, the recurring issues. Shida inaenda, inarudi, inaenda, inarudi. Number two, nimesema unajua through dreams. Na nikimaliza number three, ili ujue unapingwa na uchawi, wanga una suffer rejection. You suffer rejection. You are rejected by people, by things, by places. Kwa sababu you are not only rejected by people, things and the places can also reject you. Unaenda soko fulani inakukataa. Unaenda kwa watu fulani wanakukataa. Unatafuta kitu, unanunua ngari na ngari inakuponyoka tu. Something happens, you don't have a car. Hauwezi ukaeleza ngari ilienda aje na ilienda wapi na mambo kama hayo. So kupitia hivyo utajua kana kwamba kuna uchawi ambayo inafanya kazi maishani mwako. You suffer rejection. You suffer rejection. So rejection, nimesema it is not only, you are not only rejected by people. No, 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 no. Nimesema unaweza kataliwa na mahali, ukakataliwa na vitu. Vitu ukataa mtu namna gani? Nimesema unaweza kuwa na ngari na ngari ikakuponyoka tu bila kujua. Unaweza kuwa na nyumba na ikaenda. Unaweza kuwa na shamba na ikaenda. Yaani hauna uwezo wa kumaintain vitu. Wewe kupata kitu kwako si shida, lakini kuondoka ni rahisi sana, zinakuelude. So na nikasema pia mahali unaweza kataliwa na mahali, ukakuta you are in the same environment na watu wale wengine, in the same market, in the same town. Watu wale wengine wana thrive, wana succeed, lakini bado wewe unabaki hapo hapo, unang'ang'ania hapo hapo, haufaulu. Wale wengine wameshafaulu, wanaendelea na wanafaulia pale pale. You may be working at the same area kama biashara. Tuseme for example, you are doing a mechanic, you are a mechanic in the same garage. Wale wengine wanainukia in the same garage, wananunua magari, but you are still there, haujainuka. Kwa nini? Kwa sababu there is power ya witchcraft yenye inakufuata. Kwa sababu uchawi wanga unasababisha kitu tunakiitanga acute poverty, yaani umaskini ambayo huwezi ukajitoa wewe mwenyewe. Na ukicheza unakuta hakuna mtu anaweza kukutoa unless mkono wa Mungu. Kuna kiwango kinafikanga unakuta unataka kusaidia mtu na vile unamsaidia hata wewe ndivyo unaisha. Huyo ni mtu ako under witchcraft attack. For example, unakuta rafiki yako ako na shida na ungependa kuchip in financially umsaidie. Immediately umeanza kumsaidia tu hivi, unafutwa kazi. Ni nini? Witchcraft attack. Ina witchcraft ikianza kukuattack, haikuattack na kile inaattackanga mpaka yule anataka kusaidia, mpaka even your resources. Wakati uchawi itaanza kukufight, hata kama ulikuwa umepanda mti wa mwembe, mwembe ukauka peke yake, so that you may not get money from that mwembe. You see now, unakuta umeandikwa na boss, umerogwa mpaka boss si ati anataka kukufuta, lakini hawezi kukumaintain.
Anakuambia ukweli, kazi yako ni mzuri, but I cannot pay you. You are under witchcraft attack. So nikimalizia, njia rahisi ya kupambana na uchawi. One, you must be truly born again. Truly born again. Uokoke, yani ile wokovu ya ukweli, si ile ya ninaendanga kanisa. Kwa sababu pia hata tukikuombea ugonjwa uokoke cha ukweli, mapepo inatuongopa. Itakuachilia kwa muda, lakini itarudi. You know, there are people we do deliverance, na akitoka kanisani baada ya siku mbili tatu, ile shida inarudi. Si kwa sababu ya jambo lingine. Ile mapepo ilitoka maana iliongopa, iliniongopa my authority, my anointing as a man of God. Lakini ulipotoka, ile anointing nilikuombea ikaevaporate juu ya ile maisha unakaa, mapepo inarudi. So you must be truly born again. So number two, you have to be prayerful. So like the prayers I did, sacrificial prayers, unakataa chakula, unakataa usingizi, unaenda mkesha, usijali au umenikesha au umeenda, usijali baridi, usijali hata kama utaenda ukute ni wewe peke yako, enda uombe, kwa sababu vita vyako ni vyako peke yako. Number three, you have to be a giver. This one I will say, japokuwa najua inaweza ikaleta controversy, but you have to be a giver. And that is the third easiest way of dealing with witchcraft. You have to be a sacrificial giver. Kwa sababu witchcraft ina operating na vitu zinaitangwa altars. Na power ya altar ni sacrifice. So wewe wakati unaomba unajenga madhabahu. Na madhabahu yako kama haina dhabihu, ile madhabahu haina nguvu. So you have to be a giver, a sacrificial giver. So utaweza kushinda uchawi kwa urahisi. Na ukifanya hivyo, maisha yako uta break loose from whichever color of witchcraft, whichever dimension of witchcraft, you will be able to stay free. Above all things, remember, mchawi hawezi mtu ambaye ni sober. You have to be sober. Don't confuse yourself. Lazima kuwe na mipangilio ya maisha. Yeah. Shetani huwanga ana attack your mind. Akiattack your mind, anakutumia confusion. So you have to be sober. Unaweza kuja kwangu nikuombee, nikudeliver kwa uchawi. Before uingie kanisani, usikie mtu hapo nje amekwambia huyo pastor ni mkora. You see now, ni nini kinaendelea? Shetani ana divert your attention.
Attention.
Yes. Hey, saa hizo unakuja nikuombee, unaambia, "Ah, huyo pastor hapana, huyo si mtumishi wa Mungu." Si mtu anaongea, ni pepo yenye iko ndani yako inaongea through huyo mtu. So ana divert your attention so that you may not receive your deliverance, you may not receive your freedom. So that is how witchcraft works. And I believe if God gives us time, we will come to you again and share with you more and more. May the Lord bless you and may the Lord keep you. Nilikuambia majina yangu ni Joshua Kilonzo, pastor wa kanisa ya ATG Chapel Isinya, na Isinya iko between Kitengela na Kajiado. So karibu sana.
Just a quick one.
Yes.
You just mentioned about the bride who was going to do her wedding. Then she dreamt, nyoka ikimuuma kwenye kisigino.
Yes.
Maybe for that case, angefanya nini ile ya haraka? Because now you are going to wed na umeota ndoto kama hiyo, angefanya nini for such a case?
So baada ya kuota hiyo ndoto, before, sasa unajua sasa hapa sisi tulideal na kidonda. Lakini wakati aliota hii ndoto na akaamka, step number one angefanya ni kucounter attack with prayers. Hapo kwa hapo. You know, every dream that you dream iko na attack. Lazima uamuke baada ya kuiota. Hata kama umeota saa 7 ya usiku, utaamuka. So unaamuka kufanya nini? Ni Roho wa Mungu anakuamusha, anakuambia do something. So hiyo masaa aliamuka tu hivi, akiwa na hiyo uoga, akashuka kwa kitanda, apige magoti na akemee hiyo roho na acancel hiyo attack. Angejua hiyo ni attack na aicancel. Sometimes hata ukiamuka hiyo asubuhi ukute kukiwa na hiyo attack, that day dedicate it for fasting. Don't eat. Jipatie 12 days, no, 12 days, 12 hours, sorry. 12 hours, sema kutoka asubuhi mpaka jioni nitakula supper. Sikuli kitu.
I want to deal with this attack. Unaona sasa? Hiyo ndio angefanya. Mara mingi ukilala na uote ndoto ambayo iko na attack. For example, sasa hivi umelala na ukaota ukiwa unakula. Na especially watu wote wakiwa wanakula nyama. Nitakuja kuiongelelea impact ya kuota kama unakula nyama. Ukiota kama unakula nyama, ukiamka asubuhi, don't eat. Pray. Fast. Ndio unafula, maana kwa sababu katika ndoto ulikula cha ukweli. Ndio maana sometimes tukiombea watu deliverance, huwanga wanatapika. Sasa zile vitu wanatapika ni zile chakula wanakula usiku, wanakula kwa ndoto. Yes. Unakuta mtu anatapika kitu, unaangalia hii ni nini, hujui ni nyama, hujui ni mchele, hujui ni, na asubuhi amekula chapati, lakini hatatapika hiyo chapati. Atapika kitu tofauti. Kwa sababu kwa tumbo ya mtu, mtu ana tumbo tatu. Tumbo ya kwanza inakaa mtoto. Tumbo ya pili inakaa chakula. Tumbo ya tatu inakaa maroho. So hizi chakula za ndoto ukikula haziendangi kwa stomach ya digestion, zinaingianga katika belly where the spirit lives. Nakumbuka kijana mmoja alikula kachumbari, ilikuwa dedicated to witchcraft. And after more than a year tulivyomwombea aliitapika ikiwa fresh. Yes. Kwa sababu haikuenda kwa stomach, ilienda kwa belly na ikakaa hapo. Ndio maana Biblia inasema kwamba in the book of Jonah, Jonah was in the belly of fish for 3 nights and 3 days. He was not in the stomach. Angekuwa kwa stomach, angekuwa digested. Biblia inasema kwamba he was in the belly. In the belly. So belly na stomach, they are two different places, dimension katika maisha ya mtu. So mtoto anakuwa kwa womb, chakula inakuwa kwa stomach, na roho inakuwa kwa belly.
Wow, that's amazing. Man of God, thank you so much for your time. Maybe for the interest of time, just give us your number. We'll continue next time.
Thank you so much. Namba yangu ya simu ni 0722 40 48 15. 0722 40 48 15.
Wow, thank you so much.
Asante sana.
And your social media platforms?
Social media platform niko na Facebook, ninajiita Big Man. Kwa mtandao wa X najiita @BigMan, Instagram also Big Man. I think hizo ndizo tuko nazo zikiwa tatu. Yeah.
Thank you so much. To our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. I'm Edith Nelima.